Hii ni Knews Habari.
Tulishaambiwa kwamba hao Wachina wamesimamishwa, kuna andiko kutoka Dodoma linakuja, mtapewa lile andiko ili mjue namna bora ya uhifadhi wa mazingira. Lakini wenzetu wanaendelea kuharibu mazingira, sisi wametupaki. Na shughuli zetu sisi Ifumbo zinaendeshwa kwa madini ya mto Zila. Madini tunayochimba sisi tunauza bloka za serikali. Ofisi za serikali zimefunguliwa bila masharti kwamba mwananchi yoyote ambaye anachimba madini apeleke pale. Kupeleka pale madini maana yake tunalipa kodi kwa serikali. Kwa hiyo sisi sio kwamba tupo kinyume, tunavunja sheria au tunatolosha madini kinyume na sheria ya nchi. Tunachimba madini tunauza kwenye ofisi zetu za serikali ili serikali ipate mapato. Sasa haya madini tunayochimba sisi tunapeleka Marekani, na wao haya madini si wanauza pale tunapouza sisi. Sasa tofauti yake ni ipi? Na hao wawekezaji tunaowachukua wanatusaidia kutusaidia au kutufadhili ni watu ambao wana leseni za kuchimbia na kununulia. Sasa wanaposema muwe na leseni, tuwe na leseni za namna gani? Kama ni leseni wangekuja watoe utaratibu. Walitoa utaratibu, Waziri Jafo alikuja tarehe 19 Januari, ametoa utaratibu, tumefuata taratibu zile, lakini bado haikubaliki. Ila wanaokubalika ni hawa wa China. Mheshimiwa Rais alishatoa ufafanuzi kwamba katibu, wakati anaapisha makatibu wakuu wizara zote mbalimbali, alimwambia katibu wa nishati na madini kwamba wananchi wachimbe madini bila kuwazuia, isipokuwa wapewe utaratibu namna ya uchimbaji na uhifadhi wa mazingira. Sasa hicho kitendo hakijafanyika kwetu, matokeo yake wanatuzuia, wanaleta watu wengine ambao hatuna mkataba nao wala makubaliano nao. Sasa hivyo vitu vinawapa hasira na mihemko ya hasira watu. Sasa baadaye unasema huyu mwananchi pengine anaipinga serikali. Sisi uwekezaji, rais wetu anasimamia sera ya nchi ya uwekezaji, na ndio maana hawa wamekuja. Lakini alipowaagiza hawa kuja kwenye saiti zetu, wamekuja bila utaratibu. Viongozi pengine ndio wamepoteza mwelekeo wa kuwaleta wawekezaji kukubaliana na sisi. Kwa hiyo kitu hicho tunakipinga, wakajipange upya ili sasa tukae namna ardhi gani tunaruhusu, sababu sisi tuna matumizi ya ardhi. Kuna viongozi walikuja kwamba tugawanye ardhi katika matabaka tofauti kwa matumizi bora ya ardhi. Sasa matumizi bora ya ardhi, watu kwa nini waje wavuruge mpango wetu wa matumizi bora ya ardhi? Ndio maana tuna hasira, kinakuja hiki kinabadilika hiki. Kwa hiyo sheria ya nchi tunazifuata, hatuna ugomvi na Mheshimiwa Rais. Nafikiri rais hajawatuma hawa kuja kutupiga mabomu sisi. Maana haya mabomu ndio kodi za wananchi, na hao polisi tumewaajiri sisi. Pamoja kwamba mimi sijamwajiri, lakini yule niliyemchagua kama Mheshimiwa Rais ndiye aliyemteua yule, ameteuliwa na rais, ina maana ameteuliwa na mimi. Rais yuko chini ya sisi wananchi. Kwa hiyo sisi wa Tanzania tuna sera ambayo yani tuna ule utamaduni wa kutokujua nini sheria za nchi, lakini sheria za nchi kuna baadhi ya watu wanazifahamu kwamba katiba inasimamia utaratibu, kanuni na sheria za nchi. Sasa watu wanavunja kanuni, wanavunja utaratibu, wanavunja sheria. Hebu niambie, sheria ya mazingira, tukichukua watu wa mazingira watoke NEMC waje waangalie maeneo waliofanya hawa, je, wanatimiza sera ya nchi ya kuhifadhi mazingira? Kwa hiyo kwa kuwa haya mazingira ni sisi tunatakiwa tuyatunze. Haitakiwi yule mtu akiharibu Mchina atatoka China. Hii hali waliofanya hivi, wakienda Somalia wakafanya mambo kama haya, inaweza kukubalika? Utoke hapa uende China, sisi wa Tanzania tutoke hapa twende China tufanye mambo kama haya wanayofanya huku, tuishawishi serikali kufanya mambo kama haya, hivi itakubalika? Ni kitu ambacho hakikubaliki. Kwa hiyo sisi wananchi, sauti yetu tunapaza kwa Mheshimiwa Rais achukue hatua stahiki, aunde tume iweze kuchunguza hili jambo kiundani, na baadaye wafanye maridhiano na wananchi, tuelekezane. Sio mkuu wa wilaya aogope kuongea na sisi. Yaani inaonekana DC anaona hofu kuongea na sisi. Sisi sio watu eti hatari, sisi ni watu wema. DC tunajua anamwakilisha rais, atakachokiongea na sisi tutatoa hoja zetu, atatusikiliza. Kuna kipindi nilimwambia Mheshimiwa DC, alikuja kwenye mkutano, mimi kama mimi nilimwelekeza, nilisema Mheshimiwa Rais, kwenye masuala ya msingi haitakiwi utumie sheria wala nguvu, yanahitaji diplomasia ya watu katika mazingira yanayowagusa.
Kwa sasa hilo DC na imani Chunya sasa inaonekana Chunya inataka kumshinda kwa sababu migogoro yote inayohusiana na madini Mheshimiwa DC hajawahi simama kuwatetea na wananchi na kutafuta mwafaka kwa kwamba maridhiano yakae hivi. Kwa hiyo mimi naendelea kusisitiza Mheshimiwa Rais au Waziri Mkuu, pamoja na kwamba rais ana majukumu mengi ya kitaifa, anaweza kumtuma hata makamu wa rais au waziri mkuu aje asikilize kilio cha wananchi wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya, kijiji cha Ifumbo.
Sisi kata yetu ya Ifumbo tunategemea sana madini. Kata yetu ya Ifumbo tunategemea madini. Lakini cha kushangaza Wachina wamekuja kumiliki madini ambayo sisi tokea mwanzo ndio tunayoyamiliki. Hatuna shida na Wachina kwenye kata yetu, hatuna shida na Wachina kwenye kijiji chetu, maana wao ndio waharibifu wakubwa. Alafu wao wakishatoka na madini hatuyaoni, hata malipo yao sisi hatuyaoni. Kwa hiyo sasa, mwandishi wa habari, sisi tunachokiomba, mwandishi wa habari, tunachokiomba taarifa hizi zimfikie Mheshimiwa Rais. Kama yeye amechaguliwa na sisi wananchi, rais hajachaguliwa na Wachina, amechaguliwa na sisi wananchi wanyonge.
Tunaomba Mama Samia utusikie.
Hoja yetu kwamba wao wanachokisema uwezo walionao ni huo. Kwa nini wale watu pale wapo? Kuna watu ambao waliwaidhinisha, wao wana jukumu la kuleta nini? Ulinzi tu na amani. Sasa sisi kuna hoja ambayo imetoka kwa ndugu yetu kwamba angalau wale wasimame. Mimi hiyo hoja ndo tunambana sasa afisa madini, tunambana afisa mazingira, tukimweleza hizo hoja. Turuhusu sasa hivi tuanze kuwatafuta hao watu waje, na watakuja watuhudumie hapa.
Mheshimiwa, tumekubaliana sana na wewe. Tunachoomba kwa sasa, wale pale vifaa vile hivi, kesi inapoendelea, yule ambaye ameshtakiwa na kesi anaendelea na majukumu yake ya kawaida. Shughuli zinasimama mpaka kwanza turidhiane wote. Kwa hiyo tunaomba yule bwana, wale wa China wasimame wasifanye kazi zozote.
Tulishaenda, mfano ukienda kwa hao Wachina wenyewe ambao wameletwa hapa, unapokuja uwekezaji kwenye nchi, maana yake mtu wa kwanza kunufaika ni mzawa au mtu wa pale, sawa. Lakini ukiangalia uhalisia, hata operation ambayo inafanyika za mashine ma operators pale wanatoka Kenya, Uganda, UG and Uganda, sawa. Sisi wenyewe wazawa hapa sio kwamba hamna ambao wenye professional hizo wapo na ni watendaji kazi wazuri, lakini kwa nini atoke mtu anakuja kuingiza kubeba mali hapa anaondoka nazo? Wao wanavuna hapo wanapeleka kwenda kufanya maendeleo kwenye nchi zao, wana develop, sisi tunabaki kama tulivyo.
Hii ni K-News habari.